Habari ya saizi, kwa jina naitwa Saidi Bandawe, ni mtumiaji wa dawa za kulevya na ni mratibu wa asasi ya kiraia inaitwa Gift of Hope Foundation ambayo iko mtaa Maua, kata Gamani Kaskazini, katika halmashauri ya jiji la Tanga. Asasi yetu imejikita kwenye kuwasaidia watumiaji wa dawa za kulevya kwenye sekta mbalimbali, lakini zaidi nataka nijikite kwenye mada ambayo inahusiana na ugonjwa huu wa mlipuko wa COVID-19 na katika kundi letu tuko katika hali gani. Sisi kama watumiaji wa dawa za kulevya automatically ni wahalifu kisheria. Kwa hiyo unaweza ukaona na hii hapa inaonyesha mtumiaji wa dawa za kulevya athari zake, akikamatwa anapata maumivu makali kituo cha polisi, anaweza akachangia, lakini anakutana na mrundikizo wa watu na kutokana na ugonjwa wa COVID ulivyo sasa hivi, kutoka mtaani ataingia kwenye kituo cha polisi, atajichanganya na watu mbalimbali, kwa hiyo mwisho wa siku maambukizi. Lakini pia SS kuna kwenye changamoto. Kama asasi tunashauri apelekwe kwenye kituo cha afya, lakini hapa atapatiwa tiba mbadala, anaweza kupelekwa kwenye Methadone au atapelekwa kwenye sober house. Lakini pia atakuwa na maambukizi mengine tofauti, atapatiwa labda kama anataka kupata overdose, atapatiwa sindano ya Noxin. Lakini pia kutakuwa kuna elimu ya kupunguza madhara, maana ya harm reduction. Na mwisho wa siku kama atakuwa yuko na maambukizi atapelekwa, atapatiwa dawa aidha ya ARV, ya TB, hata kama kupelekwa kwenye kituo kwa ajili ya maambukizi ya COVID-19. Kwa hiyo sisi kama Gift of Hope tunaiomba serikali sasa ijikite kwenye kuwasaidia watumiaji wa dawa za kulevya, iwapatie vitendea kinga kama hivi, lakini na wao wapatiwe elimu hata ya vipeperushi waweze kujua athari na hali ilivyo ya dalili za maambukizi, wazijue na taarifa za ndani kwa ndani. Kwa sasa sisi kama asasi yetu tumejipanga kwa sababu ni watumiaji wa dawa za kulevya, lakini pia tuko na changamoto ya ujio wa tiba ya Methadone. Tunaiomba serikali kutokana na mlipuko huu haraka iwezekanavyo ilete hii tiba ya Methadone, kwa sababu tunaona huduma iliyokuweko ni ya kuchangia na jamii ya Tanga wengi hawana uchumi. Kwa hiyo tunaiomba serikali pia itushirikishe sisi kama asasi za ndani ili kuweza kufanikisha kuwaleta walengwa kwenye tiba ya Methadone na tupewe kipaumbele kama asasi za watumiaji wa dawa za kulevya iliyoko katika eneo husika, na hii itasaidia hata uchumi au gharama ya uendeshaji itakuwa iko ndogo, kwa sababu tayari itakuwa wale tunapatikana hapa. Zaidi ni kujengewa uwezo na tutaweza kufanikisha hili kwa pamoja. Lakini tunawakumbusha tena jamani, utumiaji wa sanitizer, upatikanaji wa maski, elimu kwa watumiaji wa dawa za kulevya kutokana na dalili na maambukizi ya COVID-19 wapewe taarifa wazijue, na sisi ni wajibu wetu tutawafikia, lakini na serikali pia iwatazame katika njia hiyo, lakini zaidi iwapeleke kwenye tiba. Tunaiomba Mamlaka ya Udhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya iliangalie zaidi hili hasa kwenye eneo la tiba na ituletee tiba mbadala na itushirikishe sisi kuweza kufanikisha haya ambayo tunazungumza. Asanteni sana, nawashukuru. Lakini mwisho nasema saidia, usiadhibu, support don't punish. Wote tuna haki ya kupata huduma ya afya.